Kabla sijaokoka mimi nilisema hivi, nikifa nitafuata njia nyembamba tu, hata kama ina michongoma na nini. Kumbe michongoma ndio hii tunayoipitia hapa duniani. Kuna wakati mwingine unapata shida tu kwa ajili ya haki. Haleluya. Umefanyiwa vibaya, unatakiwa usamehe. Tumejifunza msamaha. Lakini lilodi nakwambia hamna aweza akakufanyia hivi, mlipe tu, mfanyie na wewe. Lakini Mungu anakuambia msamehe hata kama yeye ndio amekukosea wewe. Ili tuende tukamuone Mungu lazima tufanyeje jamani? Kuna kipindi mtumishi wa Mungu Moses Kulola alikuja hapa akafundisha wakati tuko kule. Akasema wana wa Mungu, wanangu, daini moyo wa rehema. Daini moyo wa rehema wanangu. Alisema mpaka anataka kulia, daini moyo wa rehema. Muombeni Mungu awape moyo wa rehema. Mnajua moyo wa rehema? Unajua moyo wa rehema? Mungu atusaidie. Si kawaida. Kusamehe sio kawaida. Mtumishi wa Mungu anakuambia imemchukua miaka kusamehe. Mungu asipokupa neema, tena unajua unaumizwa sana na yule mtu uliyemwamini anapokutendea kinyume, unaumizwa sana. Akikutendea mtu mwingine ambaye hajaokoka, si huyu amjui Mungu tu, shetani amempitia. Lakini inakuwaje ambapo anakutendea mama Zagwi ambaye ulikuwa unamwamini, akakufanyia jambo, unasema hata mama Zagwi naye amenifanyia hivi, yeye ni mwanadamu. Shetani anaweza akapita popote pale akamtumia yeyote yule, lakini ukawa ni mtihani kwako. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema na sisi tufanyeje jamani? Tusamehe waliotukosea. Tusamehe waliotukosea. Haleluya. Tusamehe. Hatuwezi kufanya hivi pasipokuwa na nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi. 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 Bila kuwa na nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu huwezi. Utaonekana mjinga kwa Yesu. Mahitaji yako yote Mungu atakupa, lakini changanya changanya tu wacho mia mia. Kwa dunia unataka, kwa Yesu unataka. Kila sasa utaweza kwenda huku na huku, utapasuka msana. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni. Kama ni Mungu mchagueni Yesu. Chagua mama utakayemtumikia, chagua. Uchaguzi ni wako. Hakuna mtu anayemlazimisha mtu, hakuna. Uchaguzi ni wako mama. Uchaguzi ni wako baba. Hakuna kitu kibaya kama changanya changanya. Umeona Yesu amekushinda, onyesha msimamo. Mimi napita upande huu, onyesha. Sio huku kwa Yesu kidogo, wewe usimchafue chafue Yesu wetu wewe. Acha kabisa. Bwana kukemee.
Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Unaangalia CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV, we are gospel, gospel is us.
Rumi 8 mstari wa 14.
Mstari wa 14 nasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa sababu tumekuona toka asubuhi ukisema nasi. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao umewapa neema asubuhi ya leo kuwepo hemani mwako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Bariki neno hili, bariki watu wako. Roho Mtakatifu ushuke, ututetee na kutupigania. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya. Basi jioni ya leo tutakwenda kugusia habari za Roho Mtakatifu. Mchana wa leo tutakwenda kugusia kidogo habari za Roho Mtakatifu, na kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesoma, anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao wana wa Bwana. Yesu asifiwe sana. Kumbe tunajifunza kwamba kuokoka peke yake haitoshi. Kama umeokoka unatakiwa kumuomba Roho Mtakatifu ili unatakiwa kumuomba Mungu ili akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pasipokuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi. Hatuwezi. Pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi. Haleluya. Pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kusafiri katika hii safari ya kwenda mbinguni. Na kama tulivyosoma ile Rumi 8 mstari wa 14, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, mji mwema. Basi anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na ndio maana mchana wa leo nakuomba, hata kama umeokoka lakini haujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hebu mwambie Roho Mtakatifu akujaze. Hauwezi kuweza kushinda, hauwezi kusimama pasipokuwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake unajua tayari unakuwa Mungu amekukubali. Ukiona mtu ananena, siwezi nikachanganua humo mambo mengi, lakini ukiona umepokewa nguvu za Roho Mtakatifu, manake Mungu amekukubali, wewe ni mtoto wa Mungu. Na hapa anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Hata kama umeokoka kwa miaka 10 lakini haujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, usilizike. Endelea kumuomba Mungu kwa wakati wowote, Roho Mtakatifu atakujaza. Unajua wakati mwingine wahubiri tunasemaga sijui utajazwa hapo utajazwa, lakini popote pale ambapo utaufungua moyo wako Mungu atakujaza. Jinsi tunavyoendelea mbele utanielewa sana. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa wote waliookoka. Hata kama umeokoka leo, ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa wote waliookoka. Yaani ikiwa umeokoka, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Hata kama umeokoka leo, Roho ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uhalali wa kumwambia Mungu, nimeokoka, nimefungua moyo wangu, wewe uingie ndani mwangu, mimi ni mtoto wako, naomba unipe ahadi ile uliyotuahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma Matendo 2:38 mpaka 39, naomba unisaidie.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inawezekana nimefundisha somo hili, Roho Mtakatifu amegusa, kuna mtu mmoja ambaye ana kiu ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi naamini kama yupo mtu mwenye kiu, leo ni siku yako. Mimi siamini kwamba Bwana atakupita, atakujaza. Atakujaza kwa sababu anasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Usikubali kuabudu kwenye kanisa la watoto wa Mungu wewe bila kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kubali Mungu akujaze. Unajua kuna watu wengine hawajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini akiwepo hapa akiona watu wanaomba na yeye aigiza kama ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapana, muache Mungu akujaze. Mungu akujaze. Mungu akikujaza, manake Mungu amesema huyu binti ni wangu, huyu kijana ni wangu. Usilizike kukaa kwenye hema la Mungu na watu wa Mungu pasipo kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Usilizike na wala usikubali, kwa sababu ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, yani utakuwa unajua mimi, wewe ukiona hii pete ambayo nimevaa, mtumishi wa Mungu ameshuhudia hapa, Mungu akubariki sana. Tunahitaji kumuona mama na watoto. Asifiwe. Haleluya. Kwa kweli ameshuhudia kwamba mimi siko single, nina mke na nani jamani, na watoto. Haleluya. Na ukiona mtu amevaa pete hivi, hata kama kijana alikuwa anafikiria fikiria, kuna baba anafikiria fikiria pengine huyu mama yuko peke yake, akiona nimevaa hii pete anajua huyu ni anamilikiwa na. Haleluya. Kwa mtu mwenye akili, japokuwa kizazi hiki unaweza ukawa na pete lakini baba likakwambia halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mtu mwenye akili akiona umevaa pete tayari, hata kama alikuwa na nia nyingine, anafuta mawazo, kwa sababu anajua huyu mtu anamilikiwa na nani? Anamiliki, hayuko peke yake. Kwa hiyo sawa sawa na yule aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, shetani akikuangalia hawezi kukujia, anajua huyu ni mtu anamilikiwa na nani? Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ninaomba mchana wa leo usiondoke bila kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Usiondoke, fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Kuna faida nyingi chache ambazo nimeziandika ambazo ni faida utazipata ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Mungu wetu anasema hivi, Petro akawaambia, tubuni kabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya. Ahadi hii ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya mimi, ni kwa ajili ya watoto wetu pia, na wale wote watakaomjia na wote ambao wana wa Mungu. Hii ahadi ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo tunatakiwa kumwomba Mungu atujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Sababu za Mungu kutupa Roho Mtakatifu ni ili tuweze kupokea nguvu za kiroho. Kuna sababu ambazo Mungu anatupa Roho Mtakatifu. Ni kwa nini Mungu anasababisha tuseme hizi habari za Roho Mtakatifu? Ni kwa nini Mungu anasema tuseme habari za hizi roho? Unajua, kabla hatujaokoka tulikuwa na nguvu nyingine. Ile nayo ni nguvu ilikuwa inatutumikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nayo ni nguvu tulikuwa nayo. Lakini tunapoikana ile nguvu, tunapokana mizimu ya babu zetu, tunapokana nguvu ile nyingine kwamba tulitumikia na sasa tumebadilika, tumekuja kwa Yesu, Roho Mtakatifu anatakiwa kutujaza nguvu mpya. Haleluya. Anatakiwa kutujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Tutakwenda kuangalia Luka 24:49.
Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, natazama kaeni humu ili mvikwe uwezo utokao juu. Aliona wale watu wameokoka lakini bado hawana nguvu za kumshinda shetani. Shetani ni roho. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa wameambiwa waende huko wakahubiri, walirudi kwa Yesu wakasema, Bwana tumefurahi sana tulivyoenda kule, hata mapepo yalitutii kwa jina lako. Lakini Yesu akasema, msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii. Maana nilimuona shetani ameanguka na hasira toka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana nyingi alikuwa anawaambia hamwezi kumshinda. Na ndio maana akawaambia kwamba kaeni humu mpaka mpokee uwezo utakao juu. Haleluya. Anasema kaeni humu hata muweze kupata ule muweze kuvikwa uwezo utokao juu. Muweze kupokea nguvu itakayowafanya nyinyi muweze kumshinda shetani na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Lakini mtapokea nguvu kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Unaona kwa nini Mungu anataka tupokee nguvu za Roho Mtakatifu? Anasema lakini mkia nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu bila nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kushuhudia hali za Yesu usipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hauwezi kwenda kuombea wagonjwa usipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu aliona kwamba wanafunzi hawezi, akasema kaeni humu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Unatamani kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi, basi tamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hauwezi kumshinda shetani usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchana wa leo hapo ulipotamani kupokea hizi nguvu, kwa sababu alisema hii ni ahadi aliyotupa kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Ni kwa nini tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu gani tunatakiwa kuwa na hizi nguvu? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani tunatakiwa kuwa na hizi nguvu za Roho Mtakatifu? Ni ili tuweze kupiga vita, tuweze kupigana vita na shetani. Jamani, ukishaokoka umetangaza vita na shetani. Ukishaokoka umetangaza vita. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema sasa huu wokovu ni nini? Mbona nilipokuwa sijaokoka nilikuwa sina vita? Yaani ukishaokoka umetangaza vita na shetani. Kabla hujaokoka wewe unamilikiwa na yule adui, bwana wa dunia hii, alikutumikisha. Kila mmoja anajua jinsi gani alitumikishwa. Wengine walitumikishwa kwa ulevi, wengine walitumikishwa kwa uzinzi, wengine walitumikishwa kwa ukahaba, wengine walitumikishwa kwa nguvu zozote zile za giza, wengine walikuwa wachawi wanapululuka na ungo. Lakini ukishaokoka tayari unamkana shetani na kazi zake zote.
Hutakiwi kuwepo mahali hapa tena na yale mambo yako, unafufua zile kazi ulizoziacha kule nyuma, unatafuta balaa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Unatafuta balaa. Ulipompokea Yesu umekana mizimu ya kwenu, umekana mapepo ya kwenu, umekana nguvu zote za giza, mapepo, majini, uchawi na nguvu zote za kuzimu umezikana. Unatakiwa sasa kumuomba Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Mungu ndiye atakaye kulinda, atakaye kutunza, atakaye kutolea, atakaye kuongoza. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kupigana vita na huyu shetani. Ndugu yangu, huwezi kumpigana vita na shetani kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Hauwezi, hauwezi, hauwezi. Haleluya. Hauwezi, hauwezi, hauwezi. Ukiwa mtu wa dini tu hauwezi kushindana na shetani. Yaani ukiwa mtu tu huna Yesu ndani huwezi kuvishinda hivi vita. Utakuwa unainuliwa tu. Utakuwa unabinuliwa tu. Haleluya. Haleluya. Hata kama ukipata kipaimara, kama Yesu hayuko ndani, huwezi kumshinda shetani, huwezi. Lakini ulipookoka ukauachia moyo wako, ukapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia uwe na nguvu ya kushinda dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaona kichefuchefu kutenda dhambi, utaona kichefuchefu. Hutatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hutatamani kwenda kurudia matapishi uliyokuwa umeacha ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hutatamani kwenda kufanya dhambi, utaona kinyaa kwa sababu Yesu yuko ndani mwako. Roho Mtakatifu anaugua kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye atakwambia ondoka ili nijaribu, pita hapa, pita pale. Ndio maana Mungu anatusisitiza sana watoto wa Mungu tuweze kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutakwenda kusoma kidogo Efeso 6:11 mpaka 18.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Si juu ya damu na nyama. Falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Hao ndio wanapingana na sisi usiku na mchana,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya. Usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kushinda, huwezi, huwezi, huwezi.
katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Maana uovu ukija huwezi kushinda pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi. Ndio maana tulikuwa na dini zetu lakini tulishindwa kushinda, tulishindwa. Mungu anataka tumtumikie yeye katika Roho Mtakatifu na kweli, kweli, kweli. Haleluya.
Amen.
Mungu hataki watu changanya changanya. Mungu anataka watu watakaosimama, watakaomwabudu yeye, watakaomtumikia yeye katika roho na kweli, na hao nao watafuta wamfuate yeye. Hao ndio moyo wake unapendezwa nao. Na ndio maana mwanzoni akasema hivi, anapendezwa, anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wangu. Mungu ndiye ametangaza. Haleluya. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wangu. Mungu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao utakatifu. Kanisa la Mji Mwema, Mungu anapenda utakatifu. Vijana, Mungu anapenda utakatifu. Mungu hapendi vijana walio wajanja wajanja. Unaweza ukawa unamficha mchungaji wako mambo yako, lakini huwezi kumficha Mungu. Huwezi kumficha Mungu. Unaweza ukaenda kuwaficha watumishi, unaweza ukawaficha wazee wa kanisa, unaweza ukawaficha mashemasi, unaweza ukawaficha majirani zako na watu wa karibu na wewe, lakini jicho la Mungu linakuona. Maana mtumishi wa Mungu Daudi akasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Maana hata alipojificha akatembea na mke wa Uria Mhiti, bado Mungu alimuona, akasema, akamtumia tena nabii mdogo, akamtumia nabii mkubwa japokuwa alikuwa mfalme. Akaenda akamwambia kuna 1 2 3. Haleluya. Jitunze mwana wa Mungu, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Jitunze binti, tunza usichana wako, asiwepo mtu wa kukudanganya. Tunza, wewe ni wa thamani mno. Usijifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiwe mrahisi rahisi tu. Usiwe mrahisi rahisi tu. Watu wakujue msimamo wako. Wewe sio binti wa kawaida, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu, una Mungu ndani, unaye Yesu ndani, unaye Roho Mtakatifu. Mama, jiheshimu wewe mwenyewe, jiheshimu kwa sababu umebeba jina lililo jina kubwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Na sehemu nyingine anasema ninyi si mali yenu ninyi wenyewe, si mali yenu. Hivi nilivyo mimi si mimi mali yangu kwamba niutumikishe mwili wangu jinsi ninavyopenda mimi. Mimi nimemilikiwa, nimenunuliwa mimi kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Kuna mwanaume ametoa ili pale msalabani. Kuna mwanaume wa jasho la damu, kuna mwanaume amepigika ili sisi tuweze kuwa huru ndani ya Yesu Kristo, ili sisi tuweze kushinda dhambi. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kuacha dhambi, kuokoka ni kuacha matendo mabaya, kuokoka ni kuacha ushirikina, kuokoka ni kuacha kutembea na ilizi, kulitumainia jina la Yesu. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Hatuko mahali hapa kufanya usanii. Sisi sio wasanii. Sisi tulimwabudu Mungu. Na huyu Mungu ni hakika, ni halisi. Mimi huwa wakati mwingine nasemaga hivi, unamfanyiaje Mungu namna hiyo? Unamfanyiaje Yesu namna hiyo? Alikufanyia nini? Huyu mwanaume ni dhahiri. Unajua ninaposema hapa ninamaanisha ninasema nini? Mimi watoto wangu wanajua kwamba ninamaanisha, nawaambiaga msimcheze kwa habari, nichezeni kote, lakini sio kwa habari ya Mungu wangu. Sio kwa habari ya Mungu wangu. Haleluya. Kwa sababu ni nawaambiaga nyinyi mmezaliwa kwenye wokovu, ndio maana hamuoni thamani yake. Lakini mimi niliokoka. Mimi niliokoka, nimeokolewa na Yesu. Ndio maana ninaona uthamani wa wokovu. Nilipookoka malaika walinitembelea, wakanambia utaendelea pamoja na sisi, utakuwa pamoja na sisi. Wakanigeukia, mmoja alikuja upande huu, mwingine upande huu. Ukiendelea sisi tutakuwa rafiki zako. Ule usiku kwangu haukuwa usiku wa kawaida. Nikafikiri kila siku malaika watakuwa wananitokea kama walivyonitokea, lakini toka nilipookoka sijawahi kuwaona tena. Haleluya. Na ndio maana siwezi kucheza na Yesu wangu, siwezi. Yaani nikiona mtu anamchezea Yesu huwa anashindwaga tu cha kusema, kwa sababu Mungu ni neema. Nafikiria huyu ameanzaje? Ni kwa nini kijana umchezee Yesu? Ni kwa nini binti? Ni kwa nini baba? Ni kwa nini mama ulichezee hili jina kubwa lenye uweza, lenye nguvu, linalotufanya tushinde na zaidi ya kushinda? Ni kwa nini wewe? Kwa nini unaendelea na hiyo kazi unayoifanya? Kwa nini unaendelea? Wewe unajua kazi yako unayoifanya. Unajua kwa nini uendelee kumsulubisha Yesu mara ya pili msalabani? Kwa nini? Yesu amekukosea nini? Ni jambo gani alilokufanyia linafanya umtendee hivyo unavyotenda? Haleluya. Anasema tunapokea nguvu za kuweza kushinda. Yesu ni jina lipitalo majina yote. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani imani ni kumuona Yesu katika ulimwengu wa roho. Imani ni kumuona Yesu. Unajua ukimuona Yesu, ndio maana hata kama mtu akikushikia mtutu wa bunduki, yani huwezi kuacha kusema mimi ngoja nifikirie kwanza nifanye nini? Yani hapa nilipofika. Yani kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida. Kwani wangapi wa thamani wamekufa? Ndio hiyo sembuse sisi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamekufa wa thamani? Anasema ni jambo gani litatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa ndio itatufanya tumkane Yesu? Ni maisha, kwamba hatuna magari, kwamba hatuna majumba, kwamba hatuna vile vya thamani vinavyotamaniwa na mataifa. Hivyo ndio vitufanye tumkane Yesu. Anasema hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wa huyu Mungu. Haleluya. Haleluya. Simameni kwa Yesu. Simameni kwa Yesu. Ni nguvu ambayo ni kweli. Ninaomba Mungu akutokee wewe ambaye yani huamini, yani sijui unapapasa tu. Ninaomba Mungu akutokee ili umuone Bwana. Ukimuona Yesu umeona uzima. Ukimuona Yesu utaendelea kufanya hayo unayoyafanya, utaendelea kumchezea chezea Mungu, utaendelea. Unamchezea Yesu kwa sababu hujamuona. Wewe unafikiri tuko mahali hapa kwa sababu tunafanya usanii, yani kuhubiri kila mtu anaweza akahubiri. Haleluya. Kuhubiri kila mtu anaweza kuhubiri. Leo hii hata kuna manabii wengine wa kishenzi tu. Wanahubiri madhabahuni, lakini matendo yao wanalitesa kanisa la Mungu. Mambo wanayoyafanya wanamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akisimama kuhubiri, yumkini anawazoa hata wale waliookoka. Anawazoa wale wasiokuwa na msimamo. Haleluya. Anaweza akawazoa, lakini simama na hicho ulichokipokea, simama na hiyo nguvu. Hatuwezi kushinda pasipokuwa na Yesu, pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kushinda. Hatuwezi kuushinda huu ulimwengu, na hasa katika kipindi hiki cha siku za mwisho ambacho vijana wetu ndio wamo sasa. Maasi yameongezeka, teknolojia zimekuwa, sisi mambo mengi tulikuwa hatujui, lakini leo kila kitu kiko hadharani. Haleluya. Kiko kwenye mitandao. Ndio maana sasa hivi watoto wadogo wanajua mambo makubwa kuliko sisi tulivyokuwa tunajua zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huwezi kumdanganya mtoto, kila kitu kimewekwa wazi, mpaka uchafu wa kila namna. Haleluya. Usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kushinda kijana, huwezi kushinda mama, huwezi kushinda baba, huwezi kushinda binti. Simama na Mungu atakutetea. Haleluya. Kwa hiyo tunapokea hizi nguvu ili tuweze kupigana vita na shetani na ili tuweze kushinda. Safari ya mbinguni inahitaji nguvu za ziada. Tunatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu safari ya mbinguni inahitaji kuwa na nguvu ya ziada, sio nguvu tu ya kawaida ya kimwili, hapana. Inahitajika nguvu ya ziada. Tutakwenda kusoma ile Mathayo 7:13 mpaka 14. No.
Inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao mlango huo.
na ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesongwa iendayo uzimani, nao walio nao ni wachache.
Ile kuna njia pana na njia nyembamba. Ile njia nyembamba inahitaji kujikana. Ile njia nyembamba ya uokovu huwezi ukapita hivi hivi. Wakati mwingine unaonekana kama kichaa, huna akili. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema na uokovu ni kama ujinga, ni upumbavu. Hapana. Na huwezi ukasafiri safari ya kwenda mbinguni pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii nguvu ndio inayokufanya uweze kupita kwenye njia nyembamba. Unaweza ukawa unataka kufanya jambo fulani, Roho Mtakatifu akakwambia hilo jambo usifanye mwanangu, kwa sababu lina mtego mbele. Usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuisikiliza hii roho. Huwezi kusikiliza. Kuna mambo mengine yanaweza kuwa mazuri tu, pengine hata isiwe dhambi ya moja, lakini Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, ili usifanye, halihitajiki. Vile unavyotii ndivyo unavyopita kwenye njia nyembamba. Haleluya. Kabla sijaokoka mimi nilisema hivi, nikifa nitafuata njia nyembamba tu, hata kama ina michongoma na nini. Kumbe michongoma ndio hii tunayoipitia hapa duniani. Kuna wakati mwingine unapata shida tu kwa ajili ya haki. Haleluya. Umefanyiwa vibaya, unatakiwa usamehe. Tumejifunza msamaha. Lakini lilodi linakwambia hamna aweza akakufanyia hivi, mlipe tu, mfanyie na wewe. Lakini Mungu anakuambia msamehe hata kama yeye ndo amekukosea wewe. Ili tuende tukamuone Mungu lazima tufanyeje jamani? Kuna kipindi mtumishi wa Mungu Moses Kulola alikuja hapa akafundisha wakati tuko kule. Akasema wana wa Mungu, wanangu, daini moyo wa rehema. Daini moyo wa rehema wanangu. Alisema mpaka anataka kulia, daini moyo wa rehema. Muombeni Mungu awape moyo wa rehema. Mnajua moyo wa rehema? Unajua moyo wa rehema? Mungu atusaidie. Si kawaida. Kusamehe sio kawaida. Mtumishi wa Mungu anakuambia imemchukua miaka kusamehe. Mungu asipokupa neema, tena unajua unaumizwa sana na yule mtu uliyemwamini anapokutendea kinyume, unaumizwa sana. Akikutendea mtu mwingine ambaye hajaokoka, si huyu amjui Mungu tu, shetani amempitia. Lakini inakuwaje ambapo anakutendea mama Zagwi ambaye ulikuwa unamwamini, akakufanyia jambo, unasema hata mama Zagwi naye amenifanyia hivi, yeye ni mwanadamu. Shetani anaweza kapita popote pale akamtumia yeyote yule, lakini ukawa ni mtihani kwako. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema na sisi tufanyeje jamani? Tusamehe waliotukosea. Tusamehe waliotukosea. Haleluya. Tusamehe. Hatuwezi kufanya hivi pasipokuwa na nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi. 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 Bila kuwa na nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu huwezi. Utaonekana mjinga. Mimi mara nyingi jaribu langu kubwa, hasa wakati mwingine na maombi, na wakati huo wakati mwingine nakuwa sina pesa, nikienda dukani lazima nizidishiwe change. Haleluya. Yaani lazima nizidishiwe change. Nimempa mtu 2000, atanipa change ya 10,000. Haleluya. Yaani nikirudi, jamani leo nimemshinda shetani. Unakuta mtu anajikanyaga kanyaga. Wewe. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja na sasa yani wewe, yani ndio huo ndio muujiza. Yaani Mungu alikuwa amekupa kabisa hiyo. Yaani hiyo amekupa jamani, nimezidishiwa change na ninajua nimezidishiwa. Bila kuwa na Roho Mtakatifu huwezi. Huwezi. Haleluya. Hauwezi. Hiyo ndio njia nyembamba imesonga. Una mahitaji, una nini na nini, lakini unatakiwa kutembea kwenye nini? Kwenye haki. Bila Roho Mtakatifu huwezi kijana, huwezi kushinda dhambi za dunia hii, hamwezi. Maana maasi yameongezeka mno, mno. Dunia inatisha tunakokwenda. Mambo yanayotendeka ni ya ajabu, hayavumiliki. Unatamani kusema nishuke kwenye hili basi la dunia ili nitembee kwa miguu.
Haleluya. Maana inatisha, hamwezi kushinda bila nguvu za Roho Mtakatifu. Hamwezi. Daini ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa kwenye mkesha dai, sio tu ile nguvu ya kuiga wenzio pepe pepe na mimi wanisikie pepe. Dai popote pale Mungu atakujaza popote pale. Uko chumbani kwako siku hiyo Mungu amekutendea mambo makubwa. Haleluya. Ukaufungua tu moyo wako, unaanza kuimba kapambio fulani kanakuja kanamwimbia Mungu kwa lile jambo zito ambalo Mungu amekutendea. Unasema hapa Mungu, usingekuwa wewe nisingevuka. Usingekuwa wewe Baba nisingekuwepo. Umeniepusha. Yaani pale unapoona moyo wako unashukuru ndani, endelea pale kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiendelea ukiendelea utakuta ulimi umenata. Haleluya. Utakuta ulimi umenata. Unajikuta unalia machozi. Unalia machozi ya furaha ya upendo. Unaendelea ta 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 ta. Tayari endelea. Roho Mtakatifu amekuja, ameshuka kwamba nimesikia. Nimesikia mwanangu. Niko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapokea ili tuweze kusafiri safari ya kwenda mbinguni, tupite kwenye ile njia nyembamba. Tupite kwenye ile njia nyembamba. Haleluya. Anasema ile njia imesongwa. Njia ile inahitaji tudai moyo wa rehema wa kuachilia tu. Wa kuachilia. Huyu ni ndugu yangu. Najua ameghafilika. Huyu ni ndugu yangu, najua atanitendea. Huyu ni ndugu yangu, najua atafanya. Haleluya. Haleluya. Basi tunahitaji na kwenda kumaliza, niliwaambia sitawachelewesha. Tunahitaji nguvu ili kuwaleta watu kwa Yesu. Naomba nisaidie Matendo 2:37 mpaka 38. Na ndio maana tunatakiwa kuomba, na ndio maana mtumishi wa Mungu amesisitiza maombi ili tumuombe Mungu kama sisi tulivyopata neema ya kuokoka, na wenzetu wapate ile neema. Wengine tusingekuwa na Yesu leo tusingekuwepo, tungekuwa tulishakufa. Haleluya. Wengine magonjwa yalianza kutunyemelea toka tukiwa wasichana. Visukari vilitutesa, madonda ya tumbo yalitutesa. Hivi leo Yesu anifanyie nini mimi nimjibu kwamba we Yesu umenifanyia na mimi nitakujibu. Nitafanyaje? Hata wakati mwingine nikiona nimepita sehemu ngumu naishiaga tu kulia, Baba, nakujua na kupenda, ila kwa hili linanishinda, nisaidie. Haleluya. Lakini kutoka kwenye mikono yako siwezi. Niende wapi? Niende wapi kwenye usalama? Maana dunia imefunua kinywa namna hii, inatafuta kila mmoja wetu imeze. Niende wapi kwenye amani ya kweli? Niende wapi kwenye ulinzi? Mimi nakaa Lutale. Haleluya. Kule kitu cha kawaida kabisa kuona wamevunja mavibuyu. Tena heri watu wanasemaga, wana mtoto wangu toka nyinyi mmekuja tunaona. Mimi nimehamia pale, kuna limwembe lilikuwa jirani yangu hapo. Nyungo mpya zimefungwa na kamba nyekundu. Yaani mpya zimefungwa na kamba nyekundu. Zunguka hivi. Nikasema, Satan, do you know me? Unanitisha. Mtu mzima atishiwi paka. Atishi paka kwamba hiki ndio kitanifanyaje mimi? Kwamba niseme ninaye Mungu na muamini ndugu yangu, usinione hivi. Ninaye Mungu na muamini hata nipite wapi, usizanie kwamba utasema mama zangu atasaluti namna hii. Never over my dead body. Siwezi kumwacha Yesu wangu, never on earth. Fanya fanyavyo, never, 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 never. Siwezi kumwacha Yesu. Najua alikonitoa. Aliniponya na magonjwa ya kisukari. Nilikuwa mnene hivi kila shule niliyosoma. Mikono hili ilikuwa hivi, mikono nikikuweka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu ni mwili wa Yesu. Haleluya. Nimwache wapi? Nimwacheje? Yaani kule napita mauzauza ya kila namna, lakini ninasema ninalo jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Tena kuna wakati mwingine wakinichokoza, tamani vita. Nawaambia watoto wangu wao wamenichokoza hawa, wanatikisa belito, wanataka kuona imo njiti zimo. Zimo. Ninaye simba wa kabila la Yuda. Sipo mahali hapa kuigiza, sipo. Mimi sio msanii, mimi ni mtoto wa Mungu ambaye nimeamua kwenda wapi? Kwa baba yangu. Majaribu hayatanifanya nimkane baba, hayatanifanya. Wala shida na mateso, wala kukosa chakula hakutanifanya nimkane Yesu. Never on earth. Haleluya. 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 Unajua kwa sababu gani? Nilimuona nikiwa msichana, nilimuona. Nilimuona rafiki yangu, nilimuona. Nilimuona. Nilimuona, siwezi kumkana, nilimuona. Ukimuona huwezi kufanya mchezo wewe. Ukimuona huwezi kucheza danadana na Yesu. Ukimuona mtu ni wewe, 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 acha. Acha mambo yako ya siri siri hayo.
kumchanganya Yesu na mambo mengine ya kijinga. Acha, acha, acha kabisa, acha. Haleluya. Acha, hii ni nguvu, automatic force, nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini. Hii ni nguvu ambayo ilimfufua Lazaro akiwa kaburini, amekufa siku 4. Ni uweza ambao nashindwa kuelezea, sina lugha nyepesi ya kusema. Acha binti, simama kwa Yesu. Mahitaji yako yote Mungu atakupa, lakini changanya changanya tu, wacho mia mia. Kwa dunia unataka, kwa Yesu unataka. Kila sasa utaweza kwenda huku na huku, utapasuka msamba. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni. Kama ni Mungu, mchagueni Yesu. Chagua mama utakayemtumikia, chagua. Uchaguzi ni wako. Hakuna mtu anayemlazimisha mtu, hakuna. Uchaguzi ni wako mama, uchaguzi ni wako baba. Hakuna kitu kibaya kama changanya changanya. Umeona Yesu amekushinda, onyesha msimamo. Mimi napita upande huo, onyesha. Sio huku kwa Yesu kidogo, wewe usimchafue chafue Yesu wetu wewe. Acha kabisa. Bwana kukemee. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ili kuwaleta watu kwa Yesu. Wamefungwa. Wamefungwa. Kama unawapenda, hii wiki ndio ya kuombea baba yako, ya kuombea mama yako, ya kuombea uzao wako, ya kuombea mambo yako. Kuombea, unajua unapoitegemeza kazi ya Mungu, nyinyi hamjui. Unapoombea mambo ya Mungu ndio Mungu ayajibu yale magumu yaliyoshindana kwako. Kwa hiyo wiki hii Mungu akikupa neema usiache. Tutakuwa na masaa machache tu, wala tutapoteza muda. Tutakuwa na masaa machache, tutaanza hapa saa 10:30, saa 12 tumemaliza, mtu unarudi nyumbani. Wakati mwingine hata saa 11:30 tumemaliza ibada yetu. Tumemuomba Mungu nusu saa yetu, tumepatana, tumefanya agano. Baba, ukaiangalia ile mioyo. Unajua sisi ulikotutoa, unajua jinsi ulivyotuokoa. Tulikuwa tumefungwa, tulikuwa hatuwezi, lakini Baba umetupa neema. Leo hii hatuna ilizi, tunaishi tu. Jamani, nao wokovu nao hauelezekagi. Hatuna ilizi yetu, tunaishi tu, Mungu anatufunika. Unakuta lijiwe limekuta kwenye nyumba yako, pa! Wewe unasema, wewe. Hebu usinitaje, mimi ni mwana wa Mungu, nageuka na huku pande huku. Jamani, ila naye Yesu wa ajabu. Haleluya. Oh. Oh. Mbona naona kama inatosha? Na mengine nitaendelea nayo. Naona inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ili uweze kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ona kiu. Ona kiu. Tamani. Nimeeleza sifa za Roho Mtakatifu. Tamani. Tamani kujazwa. Tamani leo isipite. Na hata kama sio leo, ipo kesho. Na hata kesho kutwa. Kwa sababu Mungu sio muongo. Mimi mama zangu naweza nikakuahidi sifanye kama vile nilivyokuahidi. Mimi ni mwanadamu, nisamee bure. Naweza nikakuahidi nisifanye vile nilivyoahidi. Nikakwambia nitakupa kesho, nikachelewesha, nikakupa baada ya miezi miwili. Nisamee bure. Haleluya. Nisamee bure, mimi ni mwanadamu, pengine mipango yangu haijaenda vema. Lakini Mungu akiahidi ameahidi. Anasema hii ni ahadi yetu sisi na watoto wetu. Tamanini kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Umo kuna vipawa, umo kuna karama, umo kuna uimbaji. Ukitaka kuimba kama shiriku, kama shiriku, ni mtamani. Ukitaka kuwa na vipawa vya ajabu, vyote huwezi kufanya pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Huwezi, huwezi, huwezi. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu, alafu Mungu atakutumia utakavyo. Muombe Mungu akujaze. Muombe Mungu akujaze. Ona kiu, unaweza kusoma Mathayo 5:6. Hii andika, utaenda kusoma nyumbani, muda wetu umeenda na mimi niliahidi kwenu. Ona kiu ya kupokea Mathayo 5:6. Muombe Mungu akujaze. Luka 11:13. Muombe Mungu kwa sababu ni ahadi. Ahadi. Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Na kwake anasema promise is like a credit. Yaani ahadi ni deni. Mungu hatakagi kuwa na madeni kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo muombe Mungu akujaze. Namba 3, mshukuru Mungu kwa imani. Yaani mshukuru tu Mungu. Kumbuka tu siku moja useme leo nafanya maombi, Mungu ulivyonivusha hivi, nikanife, umenipa na ajali, umeniponya na janga hili, umenisaidia, umeniwezesha katika hili. Unajua kuna watoto wengine hata kumshukuru Mungu hawawezi. Mungu atusaidie sana. Shukrani sijui tuseme ni nini. Walikuwepo wale 10, namaliza ujumbe wangu. Walikuwepo wale 10 wakaenda waliponywa ukoma. Yaani katika wale 10 alikuja moja tu kusema Baba, naomba ninakushukuru kwa huu ukoma ulionitolea. Tena Biblia inasema yule aliyeenda kushukuru alikuwa ni Msamaria. Mnaelewa anaposema Msamaria? 9 walikuwa wameokoka, watoto wa Mungu kama mimi na wewe. Hawakwenda kuomba, walimwambia Yesu, umefanya lililokustahili tu. Umefanya linalokustahili tu. Tena ulichelewa sana Ukoma. Lakini yule mmoja mataifa ambaye hajaokoka alikuwa anaabudu mizimu ya baba zetu, alivyoona ameponywa ukoma, rudi kwa Yesu, Baba, nashukuru kwa ulichonitendea. Yaani siamini kama jinsi nilivyo ndivyo. Nashukuru Baba, sina cha kukupa. Hata nikitoa mali zangu zote zilizo, sintafidia shukrani yako. Moyo wa kushukuru, moyo wa kusema asante, wa kusema asante. Biblia inasema hivi, unapomwabudu Mungu kwa kushukuru au unapotoa dhabihu za kushukuru, anasema wanaonishukuru Mungu hao ndio wanaoniabudu. Kumbe Mungu anapenda saa nyingine tumwambie Bwana asante kwa aliyotufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama. Nimefundisha kwako habari za nguvu za Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika safari ya kwenda mbinguni. Natamani mchana wa leo ajazwe mtu mmoja ambaye alikuwa hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye ana kiu ya kwamba Mungu, ninatamani na mimi ahadi hii iwe mchana wa leo. Ninaomba karibu tupite huku mbele. Karibu tupite huku mbele. Wewe ambaye hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hebu pita kwenye mstari wa kwanza. Wewe ambaye hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hebu pita kwenye mstari wa kwanza. Mwambie, fungua moyo wako, mimi sina Roho Mtakatifu, mimi sina. Mimi sina. Ningekuwa nayo ningewapa wote mpokee. Haleluya. Lakini Mungu anaye Roho Mtakatifu. Anaye Roho Mtakatifu. Pita mahali hapa, usione aibu. Usione aibu. Haleluya. Usione aibu. Tamani, anza kufungua moyo wako. Maana Biblia imesema ahadi hii ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Kumtumikia Mungu pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi, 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 huwezi. Itafika sehemu utashindwa, itafika sehemu utashambuliwa, itafika sehemu utakatishwa tamaa. Lakini ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu unahuishwa. Roho Mtakatifu anakuhuisha, anakufanya upya tena, anakufanya upya tena, anakuhuisha. Kama umekata tamaa anakuhuisha. Kama una hali gani anakuhuisha. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Hebu fungua moyo wako kwa Bwana. Ninatembea nuruni mwake Bwana Yesu, nuruni mwake ninaabudu, nuruni mwake Mwokozi wangu, budu nuruni
Naabudu nuruni mwake, natembea
anatembea, kweli natembea, wewe watembea
natembea nuruni mwake, natembea, natembea, natembea nuruni mwake, natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
kwa Roho Mtakatifu, mimi natembea, wewe watembea, anatembea, kweli natembea, kweli natembea. Baba, nimehubiri habari zako, habari za nguvu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu, na watoto wako wamepita mbele zako, wanatamani kujazwa. Baba, shuka sasa, maana ahadi ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Roho Mtakatifu, tembea. Sema, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Fungua kinywa chako, sema. Fungua kinywa chako, sema asante Yesu, asante Yesu. Fungua, fungua, fungua. Ukiona kulia manake yuko juu yako. Fungua, fungua. Sema asante Yesu kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Rabo sika rianda rabo shika. Rabo sika. Pokea, pokea uweza, pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Rabo saka rianda rabo shaika rianda sana. Pokea, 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 pokea. Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Pokea uweza, pokea. Sema usianze kimya. Kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Sema asante Yesu. Sema nguvu, sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu asante Yesu. Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu asante Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Sema asante Yesu, asante Yesu. Kwa nguvu sema. Sema, sema kwa nguvu. Pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea. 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 Pokea, pokea. Pokea, pokea. Endelea, endelea. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea, pokea uweza. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Rabo Kalianda raboshika. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea uweza. Pokea uwezo wa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Sema asante. Fungua sauti sana. Fungua, fungua. Sema kwa nguvu. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea uwezo wa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, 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 jiachie, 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 namuona Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea. Kila nguvu zilizomfunga, kila nguvu zinazozuia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, pokea, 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 pokea. Endelea, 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 endelea. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 jiachie, jiachie, usiogope, jiachie, jiachie, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayozuia, toka, toka, achia, mtumikie Bwana, achia, ni mtumishi wa Mungu, achia, achia karama na vipawa na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, jiachie, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiachie, usione aibu, jiachie, jiachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana akufungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachia moto kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante, asante Yesu, asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante. Baba, ninakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante kwa watu wako. Asante kwa watumishi wako. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Endelea kuliatamia kanisa lako Baba. Endelea kuwafunika watoto wako wa kike na wa kiume. Usituache tukatembea peke yetu. Usituache yatima. Baba, ukatuachie nguvu. Kanisa la Mji Mwema nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, achilia karama na vipawa kwa watoto wako. Rabo saka rianda rabo shika. Ribobo shaka rabo sika. Laikota linasia. Ubarikiwe kwa sababu wewe unaweza. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Unaangalia CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV, we are gospel, gospel is us.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernadette Yusuf Pius. Unaangalia CGM4. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Karibuni sana.